Wafanyabiashara katika kaunti ya Mombasa wameitaka serikali kufungua uchumi kikamilifu, wakisema maelfu ya Wakenya wamepoteza ajira kutokana na vikwazo vya kudhibiti tandavu ya Corona. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Kwa siku ya kawaida Wakenya wengi huchangamkia pilika pilika za kutafuta mkate wa siku, ila janga la COVID-19 limeathiri wengi. Kampuni za kibiashara nchini zimeathirika sawia, Wakenya kupoteza ajira, na sasa baadhi ya wafanyabiashara kaunti ya Mombasa wanapendekeza kufunguliwa kwa uchumi.
Under the environment of COVID, the business has been a bit hard. We are not able to utilize our total capacity. And this is why we are saying we have also been affected. And we trust in the government that the measures we are seeing them taking will help to open up the economy.
We do see that more and more business are embracing sustainable practices and are really trying to meet with international standards.
Ni mjadala ambao pia umeshinikizwa na viongozi wa kisiasa. Wengi ya Wakenya wamedai kuwa kila mmoja anafahamu kanuni za kujikinga na janga la COVID-19. Wanapokongamana hapa katika hafla ya kuzawadiwa kwa kutimiza kanuni za kibiashara, matarajio yao ni kuwa malengo waliokuwa nayo yataafikiwa tu endapo uchumi utafunguliwa kikamilifu.
If the economy is opened, it will go a long way in improving our manufacturing, but we are trusting in the government, which is able to contain the spread.
And I'm very happy to see that we've got more and more demand for certification on such scheme, which is a good sign that the African industries in moving in the right direction, despite the, I would say, the headwind of the pandemic over the past 2 years.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.